Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora je sogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mijadala mingi sana. Hii ni baada ya maneno ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii juu ya mashabiki bwana kutaka wimbo wa bwana mkubwa Diamond Platnumz bana unaojulikana kwa jina la Kibango ambao Diamond ameshirikishwa na bwana mkubwa Lavalava kufutwa bwana kutokana na kuonekana kwamba kama vile hauna maadili, na hii ni kutokana na moja mstari ambao umeimbwa humo ndani ya hiyo nyimbo kuonekana kwamba Diamond Platnumz akiimba kusema kwamba anasikia nyee. Sasa hiyo kauli bwana imeonyesha kama vile ni matusi, kwa maana kwamba imeonekana kama vile kutengeneza mazingira ya kuharibu tamaduni zetu za Tanzania. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki bwana wamewataka BASATA waufungie wimbo bwana mkubwa Diamond kwa maana kwamba hauna maadili bana. Sasa baada ya yote kuenea kwa jamii bana, kumeibuka na maneno mengine ambayo yameanzishwa na bwana mkubwa Baba Levo kuchafukwa vibaya sana juu ya kauli ya hao mashabiki ambao wamezungumza kusema kwamba wanawataka BASATA ili waufungie wimbo bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na ndugu yetu Lavalava unajulikana kwa jina la Kibango kutokana na huo mstari ambao ameimba bwana mkubwa Diamond kusema kwamba anasikia nyee, ikionekana kwamba kama vile amemaanisha matusi hivi. Sasa kwa haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii juu yao mashabiki kuzungumza, sasa tunaona siku ya leo kwenye moja interview ambayo ameifanya bwana mkubwa Baba Levo chao bwana mkubwa Diamond Platnumz bana, amewataka wale mashabiki ambao wanazungumza maneno hayo waache mara moja hizo porojo zao na propaganda ambazo wanazungumza kusema kwamba Diamond Platnumz kusema kwamba anasikia nyee hakuwa anamaanisha kwamba ni matusi, kwa maana kwamba amemaanisha kwamba anaona nyepesi hiyo pombe ili abadilishiwe pombe nyingine. Sasa kwa kile ambacho wamekinukuu kwamba ni matusi, basi ni wao na chuki zao, na kusema kwamba anafahamu nani ambao amewatuma ili waweze kumchafua bwana mkubwa Diamond, huku ikionekana kwamba amemtagi bwana mkubwa Alikiba kwamba au mashabiki bwana ni bwana mkubwa Alikiba, ndio maana wamekuwa ni watu ambao wakitaka kutengeneza mazingira kumchafua bwana mkubwa Diamond Platnumz ili ngoma yake hii na pamoja na ndugu yetu Lavalava iweze kushushwa na BASATA. Na ukweli tu labda niwaambie kwamba hawataweza kufanikiwa juu hiko ambacho wanakifanya, na wametengeneza mazingira sasa ya kununua vita. Sasa kitu ambacho tutakifanya ni kwamba tutaendelea kutengeneza mazingira ya kuichafua na wao media yao ili isiweze kufuatiliwa kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba wao wametengeneza mazingira sasa ya kununua vita kutoka kwetu, na sisi tunaahidi ya kwamba tutailipa hiyo vita kwao, hata iweje, lazima tutatengeneza mazingira ya kulipa kisasi juu hiki ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba hamna hata amini, hakuna kitu ambacho kibaya kwenye mazingira ya maisha kama vile adui yako kumwombea mema. Sisi adui yetu tunamwombea mabaya kila siku na tutatengeneza mazingira ya kuislow down hiyo media yao ambayo inatengenezwa mazingira hivi sasa ya kuendesha kimaskini. Na kwanza media sio ya kwake Alikiba, media ni ya Aidan Seif ambaye ni kama vile msimamizi wa muziki yake. Kwa hiyo wote wamekutana ni maskini, kwa hiyo ni ngumu sana kuiendesha hii media, lakini kwa haya ambayo ametengeneza kiukweli wametuchokonoa na wametuchokoza. Kwa hiyo kwa kauli hii ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kwenye interview ambayo ameifanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, Dhahiri Shairi bana, imeonekana kwamba amemchana makavu bwana mkubwa Alikiba juu ya kuonekana kwamba kama vile amewatuma hao mashabiki wamtengenezee mazingira ya kumchafua bwana mkubwa Diamond ili kuishusha hii ngoma yake ya Kibango inayojulikana kwa jina la amini ni ngoma yake hii inajulikana kwa jina la Kibango ambayo ameimba na bwana mkubwa Lavalava kwenye huo mstari ambao unazungumzwa kusema kwamba Diamond ameimba kusema anasikia nyewe, kuonekana kwamba kama vile ametukana hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea ku make headline kinoma noma kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana mkubwa Baba Levo ameonekana kwamba akitumiwa na mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba kuonekana kwamba anatumwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz ili kuichafua Crown Media bwana mkubwa Alikiba ambayo ameizindua wiki hizo na kusema kwamba ndugu yetu Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye akitumwa na bwana mkubwa Diamond ili aweze kuichafua hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba ili isifuatiliwe na baadhi ya mashabiki na kuonekana kwamba kama vile itakuja kuslow down media bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hapa naizungumzia Wasafi Media, mpaka kufikia hatua bwana mkubwa Baba Levo kuzungumza kusema kwamba anamfahamu mmiliki halali wa hiyo Crown Media na wala sio bwana mkubwa Alikiba. Bwana amekuwa ni mtu ambaye akivaa vazi ambalo sio la kwake, kwa maana kwamba Alikiba hana pesa ya kuweza kuendesha hiyo media. Kwa hiyo baada ya hayo bana, imeonekana pia mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba sasa na wao wanaamua kutengeneza mazingira ya kumchafua bwana mkubwa Diamond na kuwataka Baraza la Sanaa Tanzania, hapa nazungumzia BASATA, waweze kuushusha huu wimbo bwana mkubwa Diamond Platnumz, tena ikibidi kumfungia bwana mkubwa huyu Diamond, kwa sababu imeonekana hii nyimbo bana, imeonekana ameimba matusi kusema kwamba anasikia nyee kwenye huo beti hiyo Ngoma inajulikana kwa jina la Kibango bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake mijadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Kwa hiyo kumekuwa na vita ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii, kuonekana kwamba Baba Levo akiwa anarushiana maneno na bwana mkubwa Alikiba. Sasa mashabiki wa Alikiba bwana wameona kwamba wamtetee bwana mkubwa Alikiba na kutengeneza mazingira ya kumwambia bwana mkubwa Baba Levo amekuwa akitumwa na bwana mkubwa Diamond ili kumchafua bwana mkubwa Alikiba na kusema kwamba hataweza yale ambayo anayafikiria. Alikiba ataendelea kuwa king wa muziki hapa nchini Tanzania, na hii Crown Media itaendelea kufuatiliwa na watu wengi sababu ndio mkombozi wa wasanii underground, kwa sababu media yao hiyo ya Wasafi imekuwa ni media ya kifamilia, imekuwa ikibagua baadhi ya wasanii kupiga nyimbo kwenye hiyo media bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wataendelea kumsupport Alikiba siku zote na kusema kwamba kwa hiki ambacho amekifanya Diamond kwenye hii nyimbo yake, dhahiri sheria kwamba ni matusi bana ameimba humo ndani, wala huyu Alikiba amini huyu ndugu yetu Baba Levo asimtetee bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ukweli ni kwamba Diamond anastahili kufungiwa kwenye hii nyimbo ambayo ameimba, kwa maana kwamba haina maudhui yoyote, mbadala wake imekuwa ni mazingira ya kupotosha tu umma wa Tanzania, kwa ni kitu ambacho kina make headline sana sana kwa hiyo kijamii. Lakini kubwa zaidi ambayo nisogezea hapo mpenzi wa Jongo Media kwamba bwana mkubwa Baba Levo bwana amemchana makavu bwana mkubwa Alikiba na kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye akiwatuma mashabiki watengeneze mazingira ya kumchafua Diamond Platnumz mpaka kutengeneza mazingira ya kutaka kushusha hii nyimbo inayojulikana kwa jina la Kibango ambayo ameimba na bwana mkubwa Lavalava, kusema kwamba haina maudhui kutokana na kauli ambayo ameimba Diamond humo ndani, kusema kwamba anasikia nyewe kuonekana kwamba kama vile ametumia lugha za matusi bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa kijamii ya kwamba hii nyimbo Baraza Sanaa wanatakiwa waifungie kwa hiki ambacho kimeimbwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Unaungana na mashabiki wa ambao wamezungumza bwana mkubwa Baba Levo ya kwamba mashabiki ambao wametumwa bwana mkubwa Alikiba kumchafua bwana mkubwa Diamond Platnumz, unaungana nao mashabiki kusema kwamba hii nyimbo inatakiwa ifungiwe kutokana na maudhui ambayo ameimba bwana mkubwa Diamond Platnumz humo ndani, kuonekana kwamba kama vile ameimba matusi au ni mazingira tu ambayo yanatengeneza mazingira ya kumchafua bwana mkubwa Diamond Platnumz ili nyimbo isiendelee kuvuka mipaka hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu kulikuwa na tuhuma pia za Ziki bwana ametengeneza mazingira ya kutaka kushusha huu wimbo kutokana na ndugu yetu Lavalava bwana kushindwa kufuata matakwa ya bwana mkuu amini ya hao Dhiki kutoka huko Kenya bwana. Drop your comment hapo chini, tutapita nao video juu ya haya ambayo yanaendelea kumhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz kuimba matusi kwenye hii nyimbo. Unadhani kwamba ni kweli Diamond ameimba matusi humu kwenye hii nyimbo? Ukidrop your comment hapo chini itakuwa rahisi kupita nayo next video. Tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo kuna trend Baba Media. Kitu tunachoomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza na subscribe, pia na turn notification, kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo ziko na trend Baba Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka tumefikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.